Elewa, Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Ni mwenyekiti wa vilabu barani.
Mimi nafurahia hilo, lakini kujua vile vile kama mwandishi wa habari.
Unamwekea ligi paka injinia Kaduguda.
Naam.
Unamwekea ligi paka injinia. Kisa rais wa Yanga.
Mimi nasema hivi
Ndio.
Angekuwa ni Murtaza Mangungu amepewa nafasi.
kikao sasa, umesema
Angehoji yote angekuwa ni Murtaza Mangungu.
ningehoje ameteuliwa na kikao gani?
Kaduguda, wewe elewa tu kwamba yeye sasa hivi ndo kiongozi,
Elewa, Injinia Hersi Ali Saidi ni rais wa vilabu barani.
Hilo nimelielewa na nimelikubali, lakini nimeuliza hivi, alichaguliwa, aliteuliwa? Nimepata jibu aliteuliwa. Sasa ndio na mimi nasema na kikao gani?
Yule injinia aliteuliwa.
Ndio, na kikao gani?
Ally Kamwe ndo kajiteua.
Mo rais alipewa na nani?
Nani
Mo.
No.
alikuwa na mkutano mkuu wa Simba?
na huyo naye kateuliwa kwenye kikao chao huko.
Asi ndio nyinyi mmejibu. Mimi kwani kuulizwa kuna tatizo gani? Hamtaki niulize?
Bana Kaduguda atatucharua tu hapa. Bana naye Motsepe, rais wa shirikisho barani Afrika CAF, naye ana jambo lake. Anataka aongee na waandishi wa habari.
Yeah. Anataka kuzungumza na waandishi wa habari.
Sasa anasema nini? Kairisha kabisa chani nini? Sio kwa wanamchanganya.
Waandishi wa habari wa Tanzania hapa. Yupo hapa Motsepe.
Ataongea na waandishi wa habari. Taarifa inasemaje?
Hapa Tanzania.
Sikiliza taarifa kabisa.
Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe atazungumza na waandishi wa habari leo alasiri jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Yeah. Lakini haijawekwa wazi sana nini kinahusu mkutano huo. Lakini atatambulisha udhamini mkubwa kwenye Chani 2025.
Wetu huyu.
Ehe, kuna juhudi kubwa zinafanyika leo. Ahudhurie pia mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi unaoendelea hapa Dar es Salaam ili
Ni muhimu.
Muhimu sana.
kupenyeza ajenda ya Chani 2025 na AFCON 2026.
Safi. Pale bana kwenye huu mkutano wako mabwanyenye.
Sawa.
Wako madumu.
Yaani hiyo ni timing nzuri sana.
Timing nzuri, anajua kucheza na timing.
Na kuna taarifa zinaeleza kwamba Patrice Motsepe
Timing nzuri sana.
Ndio.
ni rais ambaye hachukui mshahara mwisho wa mwezi.
Anachukua posho kwa siku.
Hachukui posho kabisa.
Yaani anafanya kazi ya
Yaani yeye uwezo alionao kuchukua posho naona kama anadhulumu soka la Kiafrika.
Fedha ndio kumkifu mtu bana.
Sana. Wako watu wana
Wana mabilionea tunaona wanatafuta hela bado.
makoa, wako watu wana mzigo. Ile mnampa posho yenu ya shilingi 25,000 kwa siku.
Sasa kabla hajawa na huo mzigo, si alikuwa na vyanzo vilivyompa hiyo mzigo?
Wewe umewahi kuisikia nani historia ya Trump?
Lakini tazama bado kwa hiyo naijua ni bilionea Trump huyu
Na kuuliza hivi, umewahi kuisikia historia? Ehe. Lakini babake alikuwa nani? Hana shida na hela zenu za shilingi 2,000 Trump.
babake naye katoka familia bora. Sasa Trump anataka kuniambia achukue mshahara
Hachukui wa nini? I'm telling you.
karibu.
Yaani Trump ni tajiri.
Sasa wewe una uhakika gani?
Mimi nimesoma historia yake na juzi alikuwa anahojiwa, nimemsikiliza vizuri tu.
Kaduguda mpaka Kiingereza.
Nilikuwa nimekaa na Mama Sefu pale tunakunywa chai ya rangi na viazi vya kuchemsha.
Na nini?
Kuna
Ndio chai zetu hizo.
wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nyakati hiyo JK, wakati inasemwa mshahara wa rais ni mkubwa, unakumbuka aliwahi kusema anachukua hela kidogo tu.
Ndio. Ndio.
Watu wakasema hapana, mzee umetupiga za uso.
Hapana, ni kweli kidogo tu.
Ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Point yangu mimi iko sehemu moja kwamba sio kila mtu anayepewa nafasi anahitaji kuchuma kupitia nafasi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kabisa, yes, exactly.
Kuna watu wengine wanapewa nafasi kwa ajili ya kusaidia watu wengine waliopo.
Yeah.
Okay.
Yes, yes.
Na uongozi ni kusaidia. Uongozi ni maono. Nini ambacho umekiplani kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kwa hiyo hii taarifa ambazo zimeendelea kutembea sana, si ndio? Mimi naweza nikaziagree kwa sababu ya namna ambavyo yeye hali yake ya kiuchumi, kwa sababu hadi wale staff members wake anawalipa yeye.
Okay. Pesa yake.
Yes.
Yeah.
Kwa yani yeye ni mtu ambaye kwenye kiasi cha mshahara wake kama rais wa shirikisho, si ndio?
Lakini si Ndio.
Yani yeye hahusiki nacho. Niseme hivyo, sio nielewa. Yani hata zile allowance zile, si ndio? Kwake inaonekana hazipo. Ni taarifa ambazo zipo. Sasa ukimwangalia kwa mfano, mpe mtu kama Makoa ndio rais wa CAF, si ndio?
Labda mimi
Unafikiria
Yaani umeniweka kwa sababu unajua na shida na fedha, mwenye tamaa au utafanya kazi kwa weledi.
Sasa Makoa, ngoja nikupe mfano halisi ambao mimi Makoa,
Nimalize sasa.
Ndio.
Ngoja nimalize.
Ngoja
ngoja nikupe.
Ngoja nimalize kwanza.
amalize Peter.
Maono unayo makubwa sana, si ndio?
Ndio. Okay.
Kila kitu kipo, lakini uchumi hauwezi kuwa standard kama na wa Patrice Motsepe.
Yeah.
Kwa utahitaji kuchuma ili ufikie level ya watu wengine,
Okay.
Yeah.
lakini kuna wengine pia ambao kwenye level ya uchumi sio priority zao. Umeelewa?
Kwa hiyo maana kuna wakati wanasemaga hata rais wa nchi mpeni anayejiweza, msimpe fukara.
Sasa
Tunataka mwenye uwezo upstairs. Yaani kichwa chake kinafanya kazi.
Ndio.
Hilo ndio kusudi la, yani ndio jambo la kwanza zuri. Usimpe tu mtu kwa sababu tunampa Mtanzania, hapana. Kichwa chake kinafanya kazi kuwasaidia vilivyo Watanzania.
Ana vision kubwa.
Ana vision, anaweza kusolve, kutatua matatizo ya Watanzania ya kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Ndio.
Hilo ndio la kwanza.
Kwa ni baadaye jioni.
Sasa Sasa nikupe mfano halisi.
Ndio.
Unajua mimi ni na shida moja.
Ndio.
Kuna mtu naweza watu wakamlaumu na nini na mimi, lakini kama ameweza kunisaidia.
Ndio.
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa Simba.
Okay.
Na ulikuwa una hela.
Linafahamika.
Nilikuwa sina hela, ni lofa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Lakini hela ya kula alikuwa nayo.
Hapa. Yaani mimi alikuwa Salim Abdalla Try Again.
Ndio.
Posho yake anaigawa, hachukui. Sasa unampa posho kiasi gani?
Na kati tayari anajitosha.
Yeye ni bilionea.
Kikanuni inabidi apewe posho.
Sasa yeye ile posho anasema leo posho yangu mpeni Kaduguda. Leo posho yangu mpeni Dr.
Ila
Baraka. Ana shida gani ukampe shilingi 300,000?
Ndio posho hii. Ngoja sasa, ndio posho ya Simba.
Unamdhalilisha. Kwa Simba kikao kimoja 300,000 ni hela nyingi. Kwa sababu 300,000 ukienda kijijini unapata mke.
Off mic nitawasimulia kitu kimoja, lakini inawezekana ukiona, unajua Samuel Eto'o Fils, Samuel Eto'o Fils, Samuel Eto'o alikuwa unajua popote alipo kamera na mic zinamfuata.
Ngoja makoa. Ngoja gundua kitu.
Sister.
Bana, ndugu zako unawasaidieje? Aliposema tu mimi bana, ndugu zangu siwasaidii hela hata, akaishia hapo watu na roho mbaya. Akaambia sikizeni, msing'ake bana. Mimi njoo na wazo la biashara, wazo lako, project yako ni nini ili usonge mbele.
Ndio.
Mimi nalipokea kama lilivyo, kama ni biashara na kufungulia unayoitaka, na kama ni kazi na kutafutia unayoitaka, nikupe akili ya maisha, endelea, mimi sitoi hela.
Na kama ni biashara alichokuwa anakifanya anafanya hivi.
Ndio, ndio.
Eto, unataka nini? Duka la nguo. Analifungua ile duka.
Anakuuliza Sinza Mwananyamala.
Yes, utajua wewe utakapotaka wewe. Duka la nguo linaandikwa Eto'o Store.
Au Mwenge. Ndio.
Si ndio? Watu ni jina lake, yeye anakupa ile brand ambayo yuko nayo,
Ndio.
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 anayekuwekea kwenye biashara, afu wewe unaenda kukaa kwenye ofisi yako. Umenielewa?
Nenda
Ndio.
Watu watakuja tu kwa sababu wewe yeye si jina, watu watakuja tu,
kaendeshe sasa. Yes,
Ndio.
si ndio?
yeah.
Kwa anakupa faida ya jina lake, alafu anakupa na mtaji, alafu yeye anakaa kushoto.
Ndio. Anakaa
Yeah.
Watu wakishachanganya biashara tutajiongeza.
kushoto, okay.
Sio lazima eti mtu anapewa tu samaki, mpe na nyavu.
Usimpe mtu samaki, mpe nyavu ili kesho asikuombe samaki. Bana, leo ni ibada.